Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Shukrani nyingi sana ziende kwako kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutani on notification, kwa sababu umeendelea kupata zile update zote ambazo zinaendelea kutokea na kupompa hapo. Sasa kama unakumbuka lile sakata ambalo ulikuwa linamhusu Ommy Dimponz pamoja na Steve Nyerere, ambapo Steve Nyerere aliweza kutoa kauli ambayo tafsiri yake design kama haikuwa nzuri sana kwa mashabiki wa Ommy Dimponz na mashabiki wa muziki pia. Hasa Steve Nyerere ameamua kuvunja ukimya na kutoa moja kati ya kauli ndefu sana katika ukurasa wake wa Instagram, na mimi nikaona nisichelewe sana kukuletea story hii hapa ambayo bado inaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Steve Nyerere ameweza kusema kuwa kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mungu, lakini pia nichukue fursa hii kumuomba radhi ndugu yangu Dimpoz kwa namna alivyoipokea kauli yangu niliyoitoa dhidi yake, na zaidi niwaombe radhi wa Tanzania wote na wapenzi wa sanaa. Binadamu unapoona hapo umekosea, sala inatutaka tukiri kukosea, nami nakiri kukosea kutokana na ile kauli yangu kwa Ommy Dimponz. Ni moja kati ya maneno marefu sana ameweza kuiandika, lakini pointi ya msingi ni kwamba Steve Nyerere ameweza kurudi nyuma na kugundua kosa lake, na sisi kama Planta Media tukaona tutafute njia rahisi ambayo tunaweza tukapata kitu ambacho Ommy Dimponz naye anaweza akasema. Sasa Ommy Dimponz naye hakukaa kimya kuhusiana na hichi hapa kitu ambacho kinaendelea bado kuumiza sana vichwa vya Watanzania. Ommy Dimponz aliweza kuposti picha ambayo inaonyesha nyimbo yake ikiwa imefikisha viewers milioni 1 ndani ya siku 4 na kuwashukuru Watanzania na vitu kama hivyo vikaendelea. Lakini katika posti hiyo hakuweza kuiacha hivi hivi. Hiyo posti ilienda kwa jibu ambalo alimjibu Steve Nyerere kuhusiana na kile ambacho aliweza kukisema. Ommy Dimponz anasema kwamba mimi kama nilivyosema mwanzo, sina kinyongo na wewe. Najua kama binadamu uliteleza na kuna kitu umejifunza, na ningependa utambue bado na kuheshimu sana. Si unajua wewe ndio kiongozi wetu kwenye mambo yetu yale, yani mambo ya sanaa. Sasa hivi anachokisema Ommy Dimponz ni kwamba anajali sana afya yake kwa sababu ndiyo kitu kikubwa zaidi katika maisha yake. Lakini kingine anasema kwamba kuhusu zile clip ambazo ameendelea kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram, hawezi kuziacha kuziposti kwa sababu zinamchekesha, na pia watu ambao anawaposti ni wasanii wenzake. Sasa tunaweza tukaona ni moja kati ya kitu kizuri ambacho kimeweza kutokea, na sisi tukaona tukusogezee wewe hapo ambaye ulikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na ugomvi ambao ulikuwa umepomp up sana nchini Tanzania. Sasa design kama ugomvi umeisha, kwa hiyo usidanganyike kwenye mtandao wote wa kijamii kama watu hao wanagombana au vipi. Ni mambo ambayo yameisha kabisa, na wewe unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hichi hapa kitu ambacho Steve Nyerere ameweza kukiandika. Ujue ni vigumu sana kwa mtu kuweza kukubali kosa, na tumeshaona wasanii wengi wanakoseana, lakini kukubali kosa imekuwa ni tatizo kubwa sana. Dondosha comment yako hapo kwenye segment ya comment, utoe neno moja tu ambalo linaweza likamshauri Ommy Dimponz pia Steve Nyerere kwa kitu ambacho wameweza kukifanya. Ni Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Planta Media. Mimi na sign out until the next time.